Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo hii nilikuwa napenda tuweze kuzinduana juu ya fadhila za Lailatul Qadr pamoja na hadhi yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairu min alfi shahri tanazzalu almalaikatu warruh fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajri sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba hakika tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadri. Sasa usiku wa Lailatul Qadri ni ukoje? Usiku wa Lailatul Qadri, baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba ni usiku wenye cheo, ni usiku wenye heri nyingi, ni usiku ambayo ukifanya ibada juu yake basi wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako. Mwenyezi Mungu akatuuliza, wama adraka ma Lailatul Qadri, ni nini hiyo Lailatul Qadri au nini huo usiku wa cheo? Mwenyezi Mungu anapotuuliza hivi anatupigia mfano kana kwamba sisi tuweze kujifunza zaidi. Anatujibu Mwenyezi Mungu, Lailatul Qadri khairu min alfi shahri, kwamba usiku huo ni bora kuliko miezi alfu. Lakini alfu anayesema Mwenyezi Mungu ni zaidi ya maalfu na maalfu. Kwenye Uislamu au katika tafsiri za Kiislamu hatuna mabilioni, hatuna matrilioni, mwisho ni alfu, lakini alfu na alfu na alfu na alfu ambazo ni nyingi na nyingi na nyingi. Neno alfu hapo Mwenyezi Mungu anakusudia kwamba heri zinazopatikana katika siku hiyo ni nyingi sana. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, salamun hiya hatta matulai alfajr, kwamba siku hiyo inakuwa ni siku ya heri mpaka kunapokuwa asubuhi. Yani inakuwa ni usiku wenye cheo, mambo yanakuwa yako vizuri kabisa. Kunakuwa kuna vitu vifuatavyo ambavyo tunavisema ni hadhi ya usiku huo wa Lailatul Qadr. Kwa mfano, siku hiyo ya Lailatul Qadr kuna wale watu wema, tunasema wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia mambo ya heri, watakuwa wanaota ndoto nzuri, lakini siku hiyo kutakuwa kuna hali ya hewa nzuri. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kupitia mafunzo kwamba usiku huo kwamba watu watakuwa, wale waumini watakuwa wana nyuso za amani, watakuwa ni watu ambao wenye kuwa na furaha. Na je, hii Lailatul Qadr inapatikanaje? Wanazuoni wanatuambia kwamba Lailatul Qadr inapatikana katika masiku ya mwisho ambapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao sisi tunazungumzia kumi la mwisho. Kumi la mwisho mara nyingi sana tunahusiwa tuweze kufanya ibada zetu kwa kukesha itikafu, kwani Lailatul Qadr inaangukia katika masiku 27 mpaka 29. Kwa kufanya hivyo tunaweza tukaokota fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hatimaye tukafikia lengo la kusamehewa madhambi yetu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ubora wa siku hii moja ni bora katika miezi 1000. Sasa miezi 1000 unaizidisha kwa mwaka tuna miezi 12. Sasa miezi elfu na maelfu ambayo ukiichukua kwa hizi siku mbili, siku moja hiyo ya Lailatul Qadr, basi inakuwa ni miongoni mwa fadhila kubwa sana ambazo zinapatikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo basi nichukue fursa hii kuwaomba ndugu zangu katika imani, tuanze katika kumi hili la mwisho kukesha, kufanya itikafu, tuweze kuzipata fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine tunaweza kuwa tukasamehewa. Na pia ukiangalia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Ni hadithi sahihi kabisa kwamba kwa mwenye kusimama kuswali, kufanya ibada, mwenye kufanya kisimamo siku ya Lailatul Qadri kwa imani kabisa, anasamehewa madhambi yake yote kabisa. Kwa hiyo unaweza ukasamehewa madhambi yako kwa siku moja ambayo ubora wake ni zaidi ya miezi 1000. Hilo litakufanya wewe uwe ni miongoni mwa wenye kupata daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kuipata Lailatul Qadri ili tuwe ni wenye kufaulu kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubashiria.